Tuimbe sifa.
Na kukaribisha tena kwa njia ya kipekee. Nilikuambia wiki iliyopita kwamba nitakuwa hapa tena siku kama hii ya leo, masaa haya, nikuletee waimbaji watakao kubariki, na ni furaha iliyoje kusikia na kupata habari njema kwamba kipindi hiki kinategewa na wengi. Nimesema awali na nimeambiwa kwamba wengine wanatoka afisini mapema, unajaribu unamaliza shughuli zako mapema ili uweze kutizama, na ikiwa unasahau unakumbushwa na watoto pale nyumbani kwamba kipindi cha Sifa kinakaribia. Hivyo basi wengi wanatutegea na tunafurahi, ndiposa tunatia bidii kuhakikisha kwamba tunakubariki kwa njia ya kipekee. Na kuna vipindi vingine vingi ambayo tunakuletea kutoka katika studio zetu. Kuna kwa mfano, kuna kipindi cha vijana, ukipenda vijana kama hawa, inajulikana kama Choice of a Young Voice, yaani yale maamuzi ambayo vijana wanapaswa kufanya. Na ikiwa wewe ni kijana, usikose kutazama kipindi hiki. Kuna Kurunzi ya Jamii kwa wanafamilia. Hebu tazama kipindi cha Kurunzi ya Jamii, utabarikiwa kwa njia ya kipekee. Family Times ipo pia hewani, tunazungumzia tu masuala ya kifamilia vile vile katika lugha ya Kimombo. Unabarikiwa na wale washiriki ambao wanakuja katika kipindi hicho, wasomi wale wapenzi wa vitabu. Tunakuletea kipindi cha Books and Nooks, inaletwa kwako na mwanahabari shupavu ambaye tangia mwanzo hadi tamati anakubariki kwa njia ya kipekee. Na kuna vipindi vingine vingi. Ikiwa kuna ile ambayo sijaitaja nitaitaja baadaye, lakini kwanza kwa sababu ya wanamuziki na uimbaji, leo tunazungumzia picha ambazo tunazinakili. Nimeona kanda za picha za waimbaji wengi. Nyakati zingine unashangaa ni kwa nini wameweka picha fulani fulani katika video zao. Manake wanafanya video nzuri kama hii hapa Sifa. Yaani tukiwa hapa ni kuimba tu, lakini baadaye wanaenda wanaongeza. Unapata kwa mfano jamaa wanaimba kuhusu kifo, unapata jamaa wameweka picha pale ya yule mfu akiwa kwenye jeneza. Sasa sijui madhumuni yetu ni nini. Mambo hayo na mengine mengi ndio tutakayokuwa tunazungumzia hapa siku ya leo, na ikiwa umekosea vijana wanasema tutakuchanua, tutakusaidia uweze kuelewa mambo, ndiposa unaponakili kanda yako uweze kutoa video inayokubalika, inayotazamwa na kila mtu katika jamii. Wana Dominion wanatokea maeneo ya Kisumu, wanakubariki na nyimbo zifuatazo.
Zamani nilikuwa kwenye giza, mwovu shetani na njia zake alinifunga macho yangu, sikuona wala sikutambua ya kwamba niliziasi mienendo ya Mungu. Zamani nilikuwa kwenye giza, mwovu shetani na njia zake alinifunga macho yangu, sikuona wala sikutambua ya kwamba niliziasi mienendo ya Mungu. Leo nashukuru ewe Bwana kwa kuniweka huru tena, kunipa uzima ule wa milele, jina lako litukuzwe milele. Leo nashukuru ewe Bwana kwa kuniweka huru tena, kunipa uzima ule wa milele, jina lako litukuzwe milele.
Mbali umenileta, ukanifinyanga kwa pendo lako, ukanionyesha njia zako, ewe Bwana, sifa kwako, ewe Bwana watosha. Sifa kwako, ewe Bwana watosha. Leo nashukuru ewe Bwana kwa kuniweka huru tena, kunipa uzima ule wa milele, jina lako litukuzwe milele. Leo nashukuru ewe Bwana kwa kuniweka huru tena, kunipa uzima ule wa milele, jina lako litukuzwe milele. Leo nashukuru ewe Bwana kwa kuniweka huru tena, kunipa uzima ule wa milele, jina lako litukuzwe milele. Leo nashukuru ewe Bwana kwa kuniweka huru tena, kunipa uzima ule wa milele, jina lako litukuzwe milele. Leo nashukuru ewe Bwana kwa kuniweka huru tena, kunipa uzima ule wa milele, jina lako litukuzwe milele. Leo nashukuru ewe Bwana kwa kuniweka huru tena, kunipa uzima ule wa milele, jina lako litukuzwe milele.
Je, wewe Mkristo umechunguza kweli maisha yako wewe? Maneno, matendo, tabia yako yamekutenga naye Mwokozi. Kwa kuwa umeruhusu shetani kutawala maisha yako, kisha ukawa mfuasi wake yule ibilisi shetani.
Je, wewe Mkristo umechunguza kweli maisha yako? Maneno, matendo, tabia yako yamekutenga naye Mwokozi. Kwa kuwa umeruhusu shetani kutawala maisha yako, kisha ukawa mfuasi wake
yule ibilisi shetani. Nani atasimama na kulitangaza jina lake kuu kwa wote, kwa wasiomjua Mungu? Auliza leo ni nani atasimama na kuliinua jina lake hilo, jina tamu kweli duniani kote? Nani atasimama na kulitangaza jina lake kuu kwa wote, kwa wasiomjua Mungu? Auliza leo ni nani atasimama na kuliinua jina lake hilo, jina tamu kweli duniani kote. Tuwe wajasiri katika safari hii ya mbinguni. Roho watamani kumtumikia Bwana, lakini mwili wetu ni dhaifu. Kwa hivyo twakuomba Bwana utupe hekima na uwezo wa kushinda vita. Vita hivi ni vikali, hatuwezi bila wewe maishani mwetu. Tuwe wajasiri katika safari hii ya mbinguni. Roho watamani kumtumikia Bwana, lakini mwili wetu ni dhaifu. Kwa hivyo twakuomba Bwana utupe hekima na uwezo wa kushinda vita. Vita hivi ni vikali, hatuwezi bila wewe maishani mwetu. Nani atasimama na kulitangaza jina lake kuu kwa wote, Kwa wasiomjua Mungu. Auliza leo ni nani atasimama na kuliinua jina lake hilo, jina tamu kweli duniani kote? Nani atasimama na kulitangaza jina lake kuu kwa wote, kwa wasiomjua Mungu? Auliza leo ni nani atasimama na kuliinua jina lake hilo, jina tamu kweli duniani kote? Nani atasimama na kulitangaza jina lake kuu kwa wote, kwa wasiomjua Mungu? Auliza leo ni nani atasimama na kuliinua jina lake hilo, jina tamu kweli duniani kote? Nani atasimama na kulitangaza jina lake kuu kwa wote, kwa wasiomjua Mungu? Auliza leo ni nani atasimama na kuliinua jina lake hilo, jina tamu kweli duniani kote. Jowetena dwaro ni mondo ung'e ni injili mane ayalonu ok en gima dhano ema ochuogo. Ne ok ayude kuom dhano moro amora, to kendo ne ok opuonjago. Yesu Kristo owuon ema nofwenyona wachno. Jowetena dwaro ni mondo ung'e ni injili mane ayalonu ok en gima dhano ema ochuogo. Ne ok ayude kuom dhano moro amora, to kendo ne ok opuonjago. Yesu Kristo owuon ema nofwenyona wachno. Timbe mamono mitime wang' pinyni, mago donge nigi gikogi. Erokamano Nyasaye kuom mwala miketa gi tichni. Abiro weni ka apako nyingi, sibuor Jakayuda. Erokamano Nyasaye nikech nyingi ber. Timbe mamono mitime wang' pinyni, mago donge nigi gikogi. Erokamano Nyasaye kuom mwala miketa gi tichni. Abiro weni ka apako nyingi, sibuor Jakayuda. Erokamano Nyasaye nikech nyingi ber. Ndalo maweyo yo maluwo jawar, long wuodheni kendo iting' wang'i malo ka ing'iyo msalaba. Ni polo malo nitiere udi mabeyo kendo molos ne joma olocho. Yesu Kristo nodhi mondo olosnwa kar bet. Ndalo maweyo yo maluwo jawar, long wuodheni kendo iting' wang'i malo ka ing'iyo msalaba. Ni polo malo nitiere udi mabeyo kendo molos ne joma olocho. Yesu Kristo nodhi mondo olosnwa kar bet. Timbe mamono mitime wang' pinyni, mago donge nigi gikogi. Erokamano Nyasaye kuom mwala miketa gi tichni. Abiro weni ka apako nyingi, sibuor Jakayuda. Erokamano Nyasaye nikech nyingi ber. Timbe mamono mitime wang' pinyni, mago donge nigi gikogi. Erokamano Nyasaye Gir tichni abiro weni ka apako nyingi sibuor Jakayuda. Erokamano Nyasaye nikech nyingi ber. Timbe mamono mitime wang' pinyni mago donge nigi gikogi. Erokamano Nyasaye kuom mwalo miketa gir tichni abiro weni ka apako nyingi sibuor Jakayuda. Erokamano Nyasaye nikech nyingi ber. Timbe mamono mitime wang' pinyni mago donge nigi gikogi. Erokamano Nyasaye kuom mwalo miketa gir tichni abiro weni ka apako nyingi sibuor Jakayuda. Erokamano Nyasaye nikech nyingi ber. Ting'uru wang'u urange malo, un jogo mosebedo gi lit, chandruok kod midhiero masiche molworo ngimani. Ting'uru wang'u ung'i malo. Ruoth to enomiu yweyo, Ruoth to yendo kelo chang ne piny. Jogo duto mane ting' wengegi malo, thuon mula oseng'awo ne jogo. Ting'uru wang'u urange malo, un jogo mosebedo gi lit, chandruok kod midhiero masiche molworo ngimani. Ting'uru wang'u ung'i malo. Ruoth to enomiu yweyo, Ruoth to yendo kelo chang ne piny. Jogo duto mane ting' wengegi malo, thuon mula oseng'awo ne jogo. Okelo chang e ngima dhano, ne jogo manigi rem gi pek duto donge yudo kony. Ting' wang'i ing'i malo, ting' wang'i mondo irange polo, malo kanyo kony nitiere. Musa oseng'awonwa thuolno, thuolno makelo ngima. Okelo chang e ngima dhano, ne jogo manigi rem gi pek duto donge yudo kony. Ting' wang'i ing'i malo, ting' wang'i mondo irange polo, malo kanyo kony nitiere. Musa oseng'awonwa thuolno, thuolno makelo ngima. Jo-Israel oyudo chang kane giyudo chwat, ne gibiro ir Musa ma giwacho niya, kwanwa ng'wono, waseketho kuom wuonwa. E koro thoni okayowa. Eka Musa yende olosonegi thuon mula, bang'e ne giyudo chang. Jo-Israel oyudo chang kane giyudo chwat, ne gibiro ir Musa ma giwacho niya, kwanwa ng'wono, waseketho kuom wuonwa. E koro thoni okayowa. Eka Musa yende olosonegi thuon mula, bang'e ne giyudo chang. Okelo chang e ngima dhano, ne jogo manigi rem gi pek duto donge yudo kony. Ting' wang'i ing'i malo, ting' wang'i mondo irange polo, malo kanyo kony nitiere. Musa oseng'awonwa thuolno, thuolno makelo ngima. Okelo chang e ngima dhano, ne jogo manigi rem gi pek duto donge yudo kony. Ting' wang'i ing'i malo, ting' wang'i mondo irange.
Nigi rem gi pek duto donge yudo kony. Ting' wang'i ing'i malo, ting' wang'i mondo irange polo, malo kanyo kony nitiere. Musa oseng'awonwa thuolno, thuolno makelo ngima. Vigelegele na shangwe zinasikika, malaika wakiuliza, je, kuna nini? Wewe, hawa ni washindi wa mbinguni walobadilika na kuacha ya dunia, wale ambao hawakujali mateso yote na machungu yote ya dunia. Sasa waleteni wote kwenye raha yangu, niweze kufurahi nao milele. Sasa waleteni wote kwenye raha yangu, niweze kufurahi nao milele. Vigelegele na shangwe zinasikika, malaika wakiuliza, je, kuna nini? Wewe, hawa ni washindi wa mbinguni walobadilika na kuacha ya dunia, wale ambao hawakujali mateso yote na machungu yote ya dunia. Sasa waleteni wote kwenye raha yangu, niweze kufurahi nao milele. Sasa waleteni wote kwenye raha yangu, niweze kufurahi nao milele. Shangwe shangwe, vigele vinasikika, washindi wanapokaribishwa nyumbani. Sifa sifa Mungu Baba aliyetufanya tukawa washindi kwake, siku ya ajabu ambayo sitaki niikose. Ninaomba Bwana niwe kati ya wale washindi. Shangwe shangwe, vigele vinasikika, washindi wanapokaribishwa nyumbani. Sifa sifa Mungu Baba aliyetufanya tukawa washindi kwake, siku ya ajabu ambayo sitaki niikose. Ninaomba Bwana niwe kati ya wale washindi.
Nasikia wimbo mtamu ambao haujaimbwa kwa ulimwengu,
Wimbo ambao uliandaliwa kwa wateule walioshinda dhiki za dunia hii ndio wanaufahamu.
Kwa upande mwingine naona hakuna hata anayeutambua wimbo huo ajabu wa sifa, isipokuwa wateule
Waliona majina ya Baba na Mwana vipajini mwao.
Nasikia wimbo mtamu ambao haujaimbwa kwa ulimwengu,
Wimbo ambao uliandaliwa kwa wateule walioshinda dhiki za dunia hii ndio wanaufahamu.
Kwa upande mwingine naona hakuna hata anayeutambua wimbo huo ajabu wa sifa, isipokuwa wateule
Waliona majina ya Baba na Mwana vipajini mwao. Shangwe shangwe, vigele vinasikika, washindi wanapokaribishwa nyumbani. Sifa sifa Mungu Baba aliyetufanya tukawa washindi kwake, siku ya ajabu ambayo sitaki niikose. Ninaomba Bwana niwe kati ya wale washindi. Shangwe shangwe, vigele vinasikika, washindi wanapokaribishwa nyumbani. Sifa sifa Mungu Baba aliyetufanya tukawa washindi kwake, siku ya ajabu ambayo sitaki niikose. Ninaomba Bwana Wanapokaribishwa nyumbani. Sifa sifa Mungu Baba aliyetufanya tukawa washindi kwake, siku ya ajabu ambayo sitaki niikose. Ninaomba niwe kati ya wale washindi. Shangwe shangwe vigele vinasikika, washindi wanapokaribishwa nyumbani. Sifa sifa Mungu Baba aliyetufanya tukawa washindi kwake, siku ya ajabu ambayo sitaki niikose. Ninaomba niwe kati ya wale washindi.
Najua wimbo huu ambao umemalizika hivi sasa unaotupeleka katika mapumziko umembariki mwenzangu Stephanie kwa njia ya kipekee, wanavyosema wao wenyewe wamebarikiwa. Naomba kwamba hata sisi uweze kutupa nafasi tuweze kupumzika ili tuweze kurudi baadaye kidogo. Kuna kipindi cha pili kitakachokubariki. Natumai kwamba ikiwa ndio unaungana nasi unafahamu fika kwamba ni kipindi cha Sifa. Wana Dominion wanakubariki kwa njia ya kipekee, lakini pia tunasema kwamba tunazungumzia suala la video. Wengi wanatoa mikanda tofauti tofauti iliyo na picha zisizokubalika kwa sababu picha hizi pengine hazifai katika familia, ni picha za kutisha, picha ambazo hata kulingana na lile shirika linalosimamia vyombo vya habari tunaambiwa kwamba picha zingine hazifai kutumika. Lakini sisi kama wanakwaya tunaporekodi mikanda yetu tunaziweka pale, na unapowauzia watu kanda yako inakuwa si vyema. Nitakuwa nakwambia haya na mengine mengi katika sehemu ya pili, hivyo basi nakusihi usiende mbali.
Tuimbe sifa. Tuimbe sifa.
Na kukaribisha katika sehemu ya pili tuweze kukubariki na kipindi hiki cha Sifa. Ikiwa ulikosea katika sehemu ya kwanza, usije ukajutia, manake kuna sehemu ya pili, japokuwa tu kuna nyimbo chache ambayo ulikosa, lakini pia kipindi hiki kina marudio. Hivyo wewe barikiwa na sehemu hii ya pili, kisha baadaye ikiwa ulikosa sehemu ya kwanza usikose marudio ya kipindi hiki, kipindi ambacho kitakubariki kwa njia ya kipekee. Hivyo basi pengine kwa sasa naona hawa wenzangu wananiangalia kwa macho ya kando kando. Sitawapa maswali, maanake ni kana kwamba wapo tayari kutimua na kuondoka mbio. Wacha niwape nafasi waweze kukubariki na nyimbo zilizosalia, kisha baadaye nitakuwa ninarudi hapa tuangazie mikanda yetu tunapoelekea tamati mwa kipindi hiki. Wana Dominion wapo hapa kwa niaba yako wewe pale nyumbani, hivyo keti kitako wanapokubariki na nyimbo zilizosalia.
Sisi tu wanyonge twaomba nguvu za kumshinda yule ibilisi shetani anatujaribu. Bila wewe hatuwezi kitu, wanadamu tu dhaifu. Wewe ndiwe Mwokozi wetu pekee, usitutie majaribuni, tuokoe na yule mwovu. Bila wewe hatuwezi kitu, wanadamu tu dhaifu. Wewe ndiwe Mwokozi wetu pekee, usitutie majaribuni, tuokoe na yule mwovu. Wakristo tunawajulisha kwamba ibilisi ni muongo, anatafuta wafuasi wa kumuabudu, lakini Mungu wetu mshindi, jemedari wetu siku zote, ametuahidi makao kule juu mbinguni. Wakristo tunawajulisha kwamba ibilisi ni muongo, anatafuta wafuasi wa kumuabudu, lakini Mungu wetu mshindi, jemedari wetu siku zote, ametuahidi makao kule juu mbinguni. Bila wewe hatuwezi kitu, wanadamu tu dhaifu. Wewe ndiwe Mwokozi wetu pekee, usitutie majaribuni, tuokoe na yule mwovu. Bila wewe hatuwezi kitu, wanadamu tu dhaifu. Wewe ndiwe Mwokozi wetu pekee, usitutie majaribuni, tuokoe na yule mwovu. Bila wewe hatuwezi kitu, wanadamu tu dhaifu. Wewe ndiwe Mwokozi wetu pekee, usitutie majaribuni, tuokoe na yule mwovu. Bila wewe hatuwezi kitu, wanadamu tu dhaifu. Wewe ndiwe Mwokozi wetu pekee, usitutie majaribuni, tuokoe na yule mwovu. Nikitazama maishani mwangu, mimi najawa na furaha. Nilizama dhambini, Mwokozi Yesu akaja kaniokoa, alinionyesha upendo wake ule wa milele. Yesu Bwana mtetezi wangu. Nikitazama maishani mwangu, mimi najawa na furaha. Nilizama dhambini, Mwokozi Yesu akaja kaniokoa, alinionyesha upendo wake.
Yesu jina tamu lahitaji sifa. Bwana wetu Yesu jina tamu lahitaji sifa. Katika shida, shida, jina hilo, jina lake raha, raha, jina lake wakati wowote. Bwana wetu Yesu jina tamu lahitaji sifa. Bwana wetu Yesu jina tamu lahitaji sifa. Unaposongwa na misongo mingi, muite jina hilo lake, atakuondolea shida. Jina lake hilo, jina lina nguvu, usisumbuke jamani, mwite Yesu leo. Yesu Bwana mponyaji wetu. Unaposongwa na misongo mingi, muite jina hilo lake, atakuondolea shida. Jina lake hilo, jina lina nguvu, usisumbuke jamani, mwite Yesu leo. Yesu Bwana mponyaji wetu. Katika shida, shida, jina hilo, jina lake raha, raha, jina lake wakati wowote. Bwana wetu Yesu jina tamu lahitaji sifa. Bwana wetu Yesu jina tamu lahitaji sifa. Katika shida, shida, jina hilo, jina lake raha, raha, jina lake wakati wowote. Bwana wetu Yesu jina tamu lahitaji sifa. Bwana wetu Yesu jina tamu lahitaji sifa. Katika shida, shida, jina hilo, jina lake raha, raha, jina lake wakati wowote. Bwana wetu Yesu jina tamu lahitaji sifa. Bwana wetu Yesu jina tamu lahitaji sifa. Katika shida, shida, jina hilo, jina lake raha, raha, jina lake wakati wowote. Bwana wetu Yesu jina tamu lahitaji sifa. Bwana wetu Yesu jina tamu lahitaji sifa. Katika shida, shida, jina hilo, jina lake raha, raha, jina lake wakati wowote. Bwana wetu Yesu jina tamu lahitaji sifa. Bwana wetu Yesu jina tamu lahitaji sifa. Japo viungo vyote vya mwili vingi ni mwili mmoja, vivyo hivyo pamoja na Kristo. Kwa maana katika roho mmoja sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja. Ikiwa tu watumwa au tu huru, nasi sote tulinyweshwa roho huyo mmoja. Mbona basi kuionea wivu mkono, ilhali sote mwili mmoja? Japo viungo vyote vya mwili vingi ni mwili mmoja, vivyo hivyo pamoja na Kristo. Kwa maana katika roho mmoja sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja. Ikiwa tu watumwa au tu huru, nasi sote tulinyweshwa roho huyo mmoja. Mbona basi kuionea wivu mkono, ilhali sote mwili mmoja? Je, vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Kama mwili wote ukiwa jicho kuwa Kusikia sikio wapi kunusa, bali amevitia viungo kila kimoja alivyotaka huyu Mwokozi Yesu. Vitunzane kila kiungo muhimu, kusiwe faraka katika mwili. Je, vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Kama mwili wote ukiwa jicho, kuwapi kusikia, sikio wapi kunusa? Bali amevitia viungo kila kimoja alivyotaka huyu Mwokozi Yesu. Vitunzane kila kiungo muhimu, kusiwe faraka katika mwili. Viungo mwilini vidhaniwavyo havina heshima wala uzuri, tuvipe heshima. Mungu ameungamanisha mwili, kukipa heshima kile kilichopungukiwa sana. Kiungo kimoja kinapoumia, vyote huumia, kikitukuzwa vyafurahia. Wakristo tu mwili mmoja, tupendane, tutunzane, viungo vyote sawa. Viungo mwilini vidhaniwavyo havina heshima wala uzuri, tuvipe heshima. Mungu ameungamanisha mwili, kukipa heshima kile kilichopungukiwa sana. Kiungo kimoja kinapoumia, vyote huumia, kikitukuzwa vyafurahia. Wakristo tu mwili mmoja, tupendane, tutunzane, viungo vyote sawa. Je, vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Kama mwili wote ukiwa jicho, kuwapi kusikia, sikio wapi kunusa? Bali amevitia viungo kila kimoja alivyotaka huyu Mwokozi Yesu. Vitunzane kila kiungo muhimu, kusiwe faraka katika mwili. Je, vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Kama mwili wote ukiwa jicho, kuwapi kusikia, sikio wapi kunusa? Bali amevitia viungo kila kimoja alivyotaka huyu Mwokozi Yesu. Vitunzane kila kiungo muhimu, kusiwe faraka katika mwili. Je, vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Kama mwili wote ukiwa jicho, kuwapi kusikia, sikio wapi kunusa? Bali amevitia viungo kila kimoja alivyotaka huyu Mwokozi Yesu. Vitunzane kila kiungo muhimu, kusiwe faraka katika mwili. Je, vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Kama mwili wote ukiwa jicho, kuwapi kusikia, sikio wapi kunusa? Bali amevitia viungo kila kimoja alivyotaka huyu Mwokozi Yesu. Vitunzane kila kiungo muhimu, kusiwe faraka katika mwili. Shida zote za dunia zitaisha kweli, mimi natamani kuingia pale pale pahali petu pa pumziko. Mwokozi wetu Yesu yu pale pale, ashatuandalia makao. Amwaminie atarithi uzima ule wa milele. Amwaminie atarithi uzima ule wa milele. Shida zote za dunia zitaisha kweli, mimi natamani kuingia pale pale mahali petu pa pumziko. Mwokozi wetu Yesu yu pale pale, ashatuandalia makao. Amwaminie atarithi uzima ule wa milele. Amwaminie atarithi uzima ule wa milele. Kule mbinguni pana raha tele, kwa Washindi wakisherehekea na Mwokozi Yesu mfalme wetu, kwake ni salama. Kule mbinguni pana raha tele, washindi wakisherehekea na Mwokozi Yesu mfalme wetu, kwake ni salama. Fanya uamuzi wako hivi sasa. Je, uko tayari kumlaki Bwana wetu Yesu akija juu mawinguni? Fanya hima twende kwake leo, hakuna muda tena kamwe. Aombaye pasipo kuchoka atajibiwa. Aombaye pasipo kuchoka atajibiwa. Fanya uamuzi wako hivi sasa. Je, uko tayari kumlaki Bwana wetu Yesu akija juu mawinguni? Fanya hima twende kwake leo, hakuna muda tena kamwe. Aombaye pasipo kuchoka atajibiwa. Aombaye pasipo kuchoka atajibiwa. Kule mbinguni pana raha tele, washindi wakisherehekea na Mwokozi Yesu mfalme wetu, kwake ni salama. Kule mbinguni pana raha tele, washindi wakisherehekea na Mwokozi Yesu mfalme wetu, kwake ni salama. Kule mbinguni pana raha tele, washindi wakisherehekea na Mwokozi Yesu mfalme wetu, kwake ni salama. Kule mbinguni pana raha tele, washindi wakisherehekea na Mwokozi Yesu mfalme wetu, kwake ni salama. Kule mbinguni pana raha tele, washindi wakisherehekea na Mwokozi Yesu mfalme wetu, kwake ni salama. Kule mbinguni pana raha tele, washindi wakisherehekea na Mwokozi Yesu mfalme wetu, kwake ni salama. Kule mbinguni pana raha tele, washindi wakisherehekea na Mwokozi Yesu mfalme wetu, kwake ni salama. Kule mbinguni pana raha tele, washindi wakisherehekea na Mwokozi Yesu mfalme wetu, kwake ni salama.
Muda wetu umekamilika na naomba kwamba tuweze kuondoka, lakini kabla hatujaweza kuondoka, nakupa tu mashauri wewe kama mwimbaji, wewe kama mtunzi wa nyimbo, ninyi kama wazee mnaponenda nje ama mnapokwenda nje kuweza kunakili kanda zenu za video, naomba tuweze kuwa makini, manake sasa zile kanda zitatazamwa na wengi na kuna mambo mengi ambayo watu hawawezi wakastahimili. Ndiposa tunapewa mashauri kwamba nyakati zingine unapofanya kanda ama picha za video, hebu tuwe na nidhamu, tuwe na heshima na tuwaheshimu hisia za watu wengine. Picha ambazo zina damu, picha ambazo zinakera, pengine ni vidonda, pengine ni watu wafu, haijalishi. Ikiwa unaimba kuhusu kifo, sio vyema kuonyesha picha ya mtu akiwa mfu, akiwa pale, akiwa katika jeneza lake. Hata ikiwa unaimba kuhusu kidonda sugu, sio vyema. Kuna picha zingine tu zinakera.
Nimeona wengine kama nilivyosema katika utangulizi kwamba katika uimbaji wako unazungumzia ajali za ajabu na unatuonyesha picha za ajabu, gari ikimgonga tena kwa njia isiyokubalika mtu, ajali mbaya sana ya barabarani, na wewe unanakili tu zile picha unazitumia katika video yako. Ni vizuri kuheshimu hisia za watu, manake video zako itatazamwa na watoto wadogo, nyakati zingine itatazamwa na watu ambao ni wanaugua magonjwa tofauti tofauti, watu ambao wana mshtuko wa moyo na mambo kama yale. Kwa hivyo tuwaheshimu. Natumai kwamba himizo hili litakusaidia uweze kuwa makini unapohusika katika uimbaji. Naomba tumalizie hapa kwa leo. Nilikuambia katika utangulizi kwamba vijana hawa Wanadominion wanatokea Kisumu na wamekubariki kwa njia ya kipekee. Ninapoondoka, usikose kutazama vipindi vyetu vingi. Nilikuwa nimekutajia vichache, kuna vingine. Kipindi cha Acacia tunakuletea hapa na ndugu Jackson Saya, inakubariki kwa njia ya kipekee. Peace Be Still ni mahubiri ambayo inakubariki pale nyumbani, na kuna vipindi vingine nitakuwa nakuelezea tu ambavyo vitazidi kukubariki. Naomba niondoke, nikuache mikononi mwao, mikono salama, waweze kukubariki na wimbo mmoja wa kufunga, kisha baadaye kuna nyimbo tano ambazo pia zitakujia baada ya kipindi hiki. Kuwa na wakati mwema.
Tupendane sisi sote, tu wana wa Mungu. Tupendane sisi sote, tu wana wa Mungu. Ugomvi gani kati yetu, tu wana wa Mungu? Mungu Baba ni mwenye pendo, tena yeye pendo. Tutangamaneni, tushirikianeni kwa jina lake. Ugomvi gani kati yetu, tu wana wa Mungu? Mungu Baba ni mwenye pendo, tena yeye pendo. Tutangamaneni, tushirikianeni kwa jina lake. Tutangamane, tushirikiane kwa jina lake. Tazameni inavyopendeza ndugu wawili wakiwa pamoja, washirikiane pamoja na watangamane kwa pendo. Ni kama mafuta mazuri yashukayo ndevuni mwa Haruni. Mbona chuki kati yetu ingali tuna baba moja na tena sisi sote tu wana wake? Tazameni inavyopendeza ndugu wawili wakiwa pamoja, washirikiane pamoja na watangamane kwa pendo. Ni kama mafuta mazuri yashukayo ndevuni mwa Haruni. Mbona chuki kati yetu ingali tuna baba moja na tena sisi sote tu wana wake? Mungu ni pendo, alitupenda tangu zamani. Kama yeye ndiye tulimkosea, kwa pendo lake katuvuta karibu naye. Basi na wewe kwa upendo mkosoe ndugu yako tena kwa heshima. Maneno makali yatutia somo tena moyoni, vile vile maneno mazuri yatutia ushirikiano naye Mungu. Tu familia moja, tumeunganishwa kwa neno lake. Mungu ni pendo, alitupenda tangu zamani. Kama yeye ndiye tulimkosea, kwa pendo lake katuvuta karibu naye.
Na wewe kwa upendo mkosoe ndugu yako tena kwa heshima. Maneno makali yatutia sumu tena moyoni, vile vile maneno mazuri yatutia ushirikiano naye Mungu. Tu familia moja, tumeunganishwa kwa neno lake. Mungu ni pendo, alitupenda tangu zamani. Kama yeye ndiye tulimkosea, kwa pendo lake katuvuta karibu naye. Basi na wewe kwa upendo mkosoe ndugu yako tena kwa heshima. Maneno makali yatutia sumu tena moyoni, vile vile maneno mazuri yatutia ushirikiano naye Mungu. Tu familia moja, tumeunganishwa kwa neno lake. Mungu ni pendo, alitupenda tangu zamani. Kama yeye ndiye tulimkosea, kwa pendo lake katuvuta karibu naye. Basi na wewe kwa upendo mkosoe ndugu yako tena kwa heshima. Maneno makali yatutia sumu tena moyoni, vile vile maneno mazuri yatutia ushirikiano naye Mungu. Tu familia moja, tumeunganishwa kwa neno lake. Mungu ni pendo, alitupenda tangu zamani. Kama yeye ndiye tulimkosea, kwa pendo lake katuvuta karibu naye. Basi na wewe kwa upendo mkosoe ndugu yako tena kwa heshima. Maneno makali yatutia sumu tena moyoni, vile vile maneno mazuri yatutia ushirikiano naye Mungu. Tu familia